Wakati ulishindwa kulipa nyumba Thika mahali ulikuwa unaishi, Rachel alikuja akikuokota. Wakati maisha ilikushinda huna mbele wala nyuma, wakati ulikuwa date ile chokora huko Thika, Rachel alikuja akakuokota, ukakaa kwa hizi na Otuoma ndio uonekane. Kama ingekuwa Rachel, nani angekujua? Wewe pia unaweza nitusi. Last year ulikuwa unavaa nguo oversize na tight imetoboka. Hii kitakataka naitwa Bansi alikuwa ananitusi hapa. Wewe umekuwa chizi.
Mimi?
Ule nasikia ulichizika, nasikia una Jojo yako anaendesha gari ulikuwa unataka kutoka pale kwa sunroof ya gari kuruka. What happened?
Nilikuwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna certificate ya mwandazimu.
No, but we want to call out the truth.
Ehe.
I feel like you are missing the truth.
Ehe.
Na we kama president, you need to speak up and speak the truth.
Yes, ongea. Nimekupea nafasi, ongea.
Nani ana makende?
Eh? Kila mtu ako na makende. Mimi ni mwanaume, niko na makende yangu. Hakuna mwanaume anachukia mwenzake hapa.
Makende ndogo na makende kubwa yote ni makende.
Makende ikiwe ndogo, makende ikiwe kubwa, kila mtu ako na makende.
Yote ni makende na yote inaweza zaa mtoto.
Yote ni makende. Eh? Ukiwe kwa doto, ikiwe nini, bora umemwaga.
Iwe kadot, iwe maji, dasani, italete mtoto, italete Ruto.
Bora inatekenya. Ya, bora inatekenya mzuri. Ikiwe kwa makende ikiwe kubwa, Wacha niwaambie, makende ikiwe kubwa, ikiwe ndogo, ikiwe HG nini, bora inatekenya.
Yeah, it can give birth to the new generation. Ikuwe, yeah, you guys should not be bringing other people down because eti wako na makende kubwa ama ndogo. The thing you don't understand, hata kadot can bring triplets.
Eh, inaweza kutekenya mzuri.
Triplets. Inaweza jenga the entire Kenya.
Eh.
Anyway, my president, I am very saddened. Unajua umekuwa ukimove vibaya na nataka usijaribu kukasirika na mimi. Juu unakuanga na hasira.
Umekuja kunipea advice. Umejaa mimi advice niko na nini? Maguka zangu nini Ngoja, mimi wait, Son K, manko zangu hawakukufa wote.
Mimi siku advice, mimi siku advice.
Nikitaka advice na wapigianga. Sawa?
Hata mimi Wamasai wote hawajakufa, si ndio wanauzianga dawa za mende huko huko Nairobi.
Advice ya mtu kweli. Unasema aje?
So I am so saddened kenye imefanyika leo.
Imefanyika wapi?
I need you to understand Bosskhan has been fighting for the entire Kenyan.
Hebu kidogo tu. Takataka. Hapa sio mboro ya Bosskhan. Hapa sio mboro ya Big Daddy. You think hapa ni mboro ya Big Daddy? Eh? Takataka. Ulitomba ukwenda period kasia hii. Confuse element. Ndio maana kuma yake inanuka kinembe. Pombe. Kisa kunya pombe confuse. Unaona kama mimi ni mlevi? Au unafikiri mimi ni mjinga? Mimi sikwangi mlevi guys. That's the reason when I know a little sense. Hata ukisema ukweli obviously watu watakuchukia. Hizi ving'ombe watakuchukia hii comment section. I don't fucking care. I can even talk, I can even close comment section na niongee na bora umesikia chenye nasema. I don't care guys. Hii ujinga tuachane nayo. Mtu anatoka somewhere else anasema amekufiwa, wanakuja hapa na machozi, atujui. Alafu matanga gani sasa kwa private? Matanga gani kwa private? Mimi napenda violence. Mimi ni Kemonda. I don't care. Mimi ni Kemonda guys, mimi sipandiki watu sijui kwa guest yangu ili mtoke. Kwa nini mnafanya hapa?
Guys, this thing is becoming stupidity. It's becoming nonsense. It's becoming ignorant. It's becoming lack of mtu amezaisha kama kampuni ya kamisi, alafu anakuja hapa na fake death. Wacha nikwambie, ukikufiwa na bibi utapata hata nguvu ya kukuja hapa kwa hii TikTok kuongea. Just let's leave alone. Wacha na kunichukia. Let a reason. Toa chuki, yani wacha nikwambie, because toa chuki kwa hii story. Mtu amekufiwa na bibi. This thing is becoming stupidity. Boscan, unafanya nini hapa? Boscan, umejoin, umefanya nini hapa? Boscan, unafanya nini kwa kinembe imekatwa? Kwa nini? Kwa makende hakuna? Boscan, unafanya nini kwa mali hakuna kinembe? Mali kiki nini kiki inaenda makende imekatwa. Mtu ana makende. Kumbe mimi mtu ana makende mweza kuja kwa live yangu. Unakuja kufanya nini hapa? Peleka makende yako kwa kaburi ya bibi yako. Unafanya nini hapa? Guys, mimi sina time ya kucharaza na watu. Tuseme tu kweli. Uwezi kufiwa na bibi alafu pate nguvu ya kukuja TikTok kutuongelea, kuongea. Umeona? You can't. Na hakuna matanga inakuwa private guys. Hakuna. Hakuna matanga inakuanga private. Alafu I want to let me remind you guys. Mboro matumbo, matusi zingine nimezoea, imekuwa famous imezoea. Kuna matusi zingine nimekuwa famous imezoea. Mboro matumbo, hebu tafute manini? Tafute matusi tofauti, matusi mpya. Hizi matusi ya mboro matumbo, kadot, makendi hakuna, sina mtoto, hizo nimezoea. Tafuteni mpya mpya. Kwani hakuna matusi mpya mpya? Nimezoea hizo. Hizo vitu jinga mnaniandikia kwa comment section, me I don't care. And then me pia ukiniandikia ujinga comment section, I just block you. I delete your comment and block your ass. So you are not belong to me. So you are wasting your time. You keep commenting your nonsense. I meet your comment and I block your ass. I don't care. Ndio maana watu utapata video zangu, unapata ukirudi comments zako upati. I block your ass, I move on. I delete your comment, block your ass, I move on. That's my rule. So hizo ujinga zenu Idigori wewe. Ula vile best. Mimi nilienda kwa pilika pilika yangu jana game. Nikamwambia Idigori. Mimi niliona Cindy. Idigori. Uliona vile ile best ya Idigori alinyoroswa jana. Alinyoroswa. Anyway, yule mama is very supportive. I don't know why you wa Kenya mkumgift. That woman is very supportive and mimi napenda MK because she supporting everyone. And I don't know wa Kenya mbona huko hawakumgift guys. That was not nice. Alafu vile niliona Peter Kioi, nikaona Cindy, nikaona nani, hawanaga nyota. Umbia mimi sina nyota ya kucheza game yangu, lakini mahali nimesema tap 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 share share share, share life, lazima hiyo person lazima a win. Lazima a win. Idigori na hiyo kubrag yake yote, Idigori akapigwa. Idigori alituma lion ngapi? Moja. Idigori alituma lion ngapi? Mimi ajai ni gift, bora ni gift. Bora nisikuje, bora ningekuja kwa nini na ajai ni gift? Me is not my friend. Acha nimsalimie Idigori. Salimia Idigori.
Malisafi. Malisafi.
Hey.
Mambo Malisafi.
Poa.
Ni aje?
Poa.
Ehe. Na sio ukatucharaza.
Sasa.
Ehe.
What's happened mazee? Ule mama is very supportive. Nyinyi mmepandisha kina Cindy watu na maswara. Ndio alifanya mguu mama kalose.
Sasa.
Sasa ngoja nikuulize, kwani it was that big deal? Sikuna kushinda na kushindwa. Shida iko wapi?
Ule MK wa Kenya kushindwa ni ngumu. Except mimi ndio huwa nashindwa. Mimi nimekubali mimi huwa nashindwa. Lakini next time ukiwa na game kama hiyo, angalia watu wakuja kusema tap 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 tap.
Watu kusema tap tap ni akina nani?
Watu kama mimi ndio watu wako na akina wewe unaweka kile ya kwa Peter Kioi na Cindy.
Niambie.
Swara tu.
At least walimgift hao. Wewe ulikuja sasa unalia kwa comment section surely Malisafi.
Mimi sio mimi si MK sio rafiki yangu, bora ningekuja.
But was it a must ulie kwa comment section surely?
Eh? Nilienda nililia, nilikuwa nataka mnitambue niko.
Sasa sisi tutakutambua aje huko surely Malisafi? Sio ni hiyo, si ni kitu. Wewe unaweza kubali mtu akuja kulia kwa live yako surely?
Nililia tu once. Sikulia mara mingi.
Na sasa kusema na sasa ni Mkenya wako ungekuja hata umsupport. Acha nikwambie. Unaona hao watu kama hao ni watu hata ungekuja kwa support wanaweza kuja kukusupport. But sasa ukiwacharaza, how will they come and support you? Hao ndio magift wa TikTok.
Sasa mimi nimezoea mimi malusa. Mimi nimezoea ku lose. Usaona mimi nimewin mimi.
But I said to win as in see it's not about winning. As these are people that can come and support you. Unanielewa Malisafi?
Okay, do you know what I'm saying? Idigori. Nimesema MK is very supportive. Ange Wakenya wangemsupport ange lose ile game.
Exactly.
That's what I mean. That woman I normally see her supporting everyone.
As in wacha nikwambie.
Let me tell you, huyo that was the first gifters to lose game kwa hii app. Me I was
Hapana, hata sisi she's not the first one. As in Wakenya wengi wame lose match.
It's the first gift, it's the first.
Unanielewa Malisafi?
Wacha nikwambie Idigori. Hata kama hutakubaliana na mimi, that was the first. She was the first top gifter in Kenya ame lose game. Tuseme kitu
Okay, now let me tell you. Wacha nikwambie kitu moja. Now let me tell you. The game was our agreement was hakuna kutumia boosting glove.
Ile boski wacha ni excuse boski ya yule jamaa haikufanya.
Yeah. Ngoja. Ngoja. Asiye kufanya azini.
Haikufanya. I was there, hiyo boosting globe yake haikufanya.
Wacha nikwambie. Sawa sawa, okay, you don't know kama boosting glove inafanya ama ufanye kwa sababu we had agreed that no using boosting glove. So opponent alitumia boosting glove, walitumia boosting glove mbili. Umeelewa? Well, sisi hatukutumia boosting glove.
But boosting glove haikufanya, haikufanya.
Sasa wewe ulikuwa una watch game yetu ama game ya opponent? And how sure?
Wasting my time hapa bure. Alienda kuzaliza mzungu hapa ndiye akapata nini ya kukuja huku Kenya. Umefikiri nini anafanya nini? Takataka hii. Haifanyi chochote. Kazi alizaliza mzungu atika alipata makao huko ma US. Ng'ombe hii. Wakenya wameogopa ukweli. Hii ng'ombe si alitoka huko wa nini? Kazi yake siku hizi kwenda kucheza kwa hizi ma cheap clubs. Alikuwa player mkubwa sana tangu adinye mzungu azalie mzungu mzungu. Anakuja hapa ananiambia nini? Huyo kiboosting club ya huyu jamaa haikufanya. Haikufanya. Ilikuwa wacha convince. Guys, wacha nikwambie tuseme ukweli. That mother is very supportive. Huyo mwanamke is very supportive. Huyo mwanamke is very supportive, ange lose hiyo game. Tuseme tu ukweli. Huyo mwanamke is very supportive. That is, wacha nikwambie, that is the top gifter, Kenya top gifter ame lose game. Tuambie tu ukweli. Mwache kudanganya watu. Idigori alidanganya huyo mwanamke, Idigori amebenefit kwa huyu mwanamke. When huyu mwanamke amekeep kutumia lions. Mimi najua Idigori anatumia lion kama tano. Mimi I will condemn anything inafanyika vibaya kwa hii app. I will condemn my content. Do you know my content? Let me remind you guys my content. My content to mind people business. Yani focus maisha za watu. Tunaingilia maisha za watu hata mambo ya kuhusu unapata tumeingilia. Hiyo ndio content yangu. Let me remind you about my content, kuingilia maisha za watu. Nilisikia Bansi akanicharasa na ile nani jana, akaniita kichwa yangu imetosana na one bedroom ya Lang'ata. Bansi amechanuka juzi, kama ingekuwa Rachel Otuoma angejulikana. Wakati tulikuwa kwa nini Chakli Juice last year ulikuwa unavaa tight imetoboka. Takataka ingine ta Bansi bado alikuwa anavaa tight imetoboka. Ananiambia kichwa yangu imetosana na bedroom ya Lang'ata. Bansi alikuwa anavaa nini last year? Bansi alikuwa ana nini? Anavaa nguo imetoboka. Tight imetoboka. Na nguo oversize. Mimi anaweza niambia chochote. Last year huu Bansi hiki kitakataka hiki.
Kinyongi. Ananiambia ati kichwa yangu imetosana na sitting room. Kichwa yangu imetosana na, basi alisema kichwa yangu imetosana na nini ya one bedroom ya Lang'ata. Let me correct you, Banzi. Wakati ulishindwa kulipa nyumba Thika mahali ulikuwa unaishi, Rachel alikuja akikuokota. Wakati maisha ilikushinda huna mbele wala nyuma. Wakati ulikuwa date ile chokora huko Thika, Rachel alikuja akakuokota. Ukakaa kwa hizi na Otuoma. Ndio uonekane. Kama ingekuwa Rachel nani angekujua? Wewe pia unaweza nitusi. Last year ulikuwa unavaa nguo oversize na tight imetoboka. Hii kitakataka naitwa Banzi alikuwa ananitusi hapa. Last year alikuwa anavaa nguo imetoboka, tight imetoboka na nguo oversize. Mtu amechanuka juzi. Rachel alienda muokota huko akishindwa na maisha. Unaweza niambia kitu mimi? Basi mtu Rachel alienda kuokota huko akishindwa na maisha. Na Emachi. Emachi zote ndio ng'ombe ingine hata sijui anakaaje. Kujaza filter. Ati Emma pia ananiambia ni mbaba. Mimi nakaa babako. Emma Chiri sijui Emma what. Emma she. Kama sio kulamba kinembe. Unajifanya mtu albino amekudanganya ni mzungu. Emma Chiri. Albino alikudanganya ni mzungu. Unasidi from morning up to evening ukishinda kwa bathroom ukicheza their game. Na kuna mzungu. Mzungu mwitu, takataka hii. Mimi pia mko na Banzi hapo mnanisengenya. Ati wananitusi ati kichwa yangu imetosana na nini? Ati kichwa yangu imetosana na bedroom, one bedroom ya Lang'ata. Basi mtu amechanuka juzi hapa, alienda kuokotwa huko na Rachel. Maisha ikimshinda, akiwa hana mbele hana nyuma. Si basi wakati tulikuwa kwa nini Peter Kioi alimtumia pesa kwa nataka kaenda kumnyandua. Mimi nilimficha Banzi kwa gari yangu apite. Wakati Peter Kioi alikuwa anataka kunyandua Banzi kwa nini, kwa meeting TRM, Peter Kioi akamtumia pesa. Amekuja kuniambia Peter Kioi amenitumia pesa, nataka kunyandua. Nimfiche kwa gari yangu. Mimi nilificha Banzi kutoka TRM mpaka nikapotea. Kwa gari yangu nikapisha huu Banzi akivaa nguo oversize na tight imetoboka. Banzi si alivaa nguo na oversize na tight imetoboka. Mimi nilificha kwa gari yangu tukiwa kwa meeting TRM. Ndiye apita lenga hapa aepe Kioi. Akuja hapa kama anasema uongo. Takataka hii. Akiwa hana mbele wala nyuma. Na lines alisoma kwa kichwa ni kama lines imenyeshewa, alikuwa ananuka lines kwa kichwa. So Rachel ameenda muokota huko. Sasa amemea pembe. Sasa at least alipata pata vinyongi zake, amenyonga nyonga watu TikTok. At least ako na Airbnb mbili. So anaona ameweza. Takataka hii. Nitusi tena. Na hiyo Emma Chiri yako anajidanganya alipata albino, anajidanganya yeye ni mzungu. Ati uko na mzungu na amesema tap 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 their game. Takataka hii. Ati oh, nilikuwa naona ukicheza na mbaba. Emma Chiri, mimi ni babako? Basi amecheza game hapa, amepewa gift, so anajiona sukari. Mwambie hajafika ligi. Mwambie ni Banzi hajafika ligi ya kucharasana na mimi. Cause wakati Banzi last year, wakati Chira alipass, Banzi alikuja meeting na tight imetoboka, akivaa nguo oversize na lines kwa nywele inanuka. Mimi haizi niambia chote. Wakati alitumiwa pesa na Peter Kioi, nikamwepesa kwa gari yangu. Akakaa kwa gari yangu akaniepesa, nikamwepesa. Ye pia ananiambia ati sijui nini.
Mtu ametosana Bansi, ushaona wewe Bansi ametosana? Bansi ametosana mafi ya mwisho. The last Sunday. Mafi Bansi ni mfupi. Ametosa. Mimi Bansi anaweza niambia nini? Ati yeye pia ananicharaza na huyo mwanamke, huyo Chemachiri. Bansi ametosana the last Sunday. Umoja ukienda kukunia ile mafi ya mwisho. Umejua vile Bansi ametosana? Hamjai meet the last Sunday. Ukienda kukunia ile kama inatoka ya mwisho, ati pia ananicharaza. Mtu Rachel alienda kuokota. Guys,
Poa sana, unakaa poa in pink.
Nacharaza kidogo bado baadaye.
Naona unacharaza.
Eh, namalizana na Bansi.
Nataka kusema ngoja kidogo.
Eh.
Nilikuwa nataka kusema si organize match ingine.
Alafu
tukusupport.
Wewe acha kunicheza wewe, ndio ni fail ni mnitusi.
Hapana, tafuta hata kama ni hiyo Bansi, organize match moja. Organize akimaliza. This is not healthy aki.
Who is that healthy?
Nasema this, yani like this kelele daily. Unajua by the time ukiendelea kama utaweka match ingine uta end up kublock gifters wote. Gifters wote.
Ta ta ta.
Sasa ni poa.
Ta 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 te.
Sasa ni poa.
Hebu sema ta te ti to tu.
Ta te ti to tu.
Tata.
Hiyo ni sasa nilikuwa nasema sasa.
Haya sawa tata. So Bansi tulicheza na hii game jana, wacha niwaambie. Bansi anakuja wananicharaza na Emachiri. Takataka hii. Wakati tulikuwa meeting TRM, nilimwepesha Peter Kioi. Wacha nikupe story sasa. Mimi wakafla wewe kutumia Bansi pesa ile wakati tulikuwa na meeting ya Chira TRM. Do you know Bansi alikuja kuniambia ati unataka kumkula. Nimwepese kwa gari yangu. Mimi niliepesha Bansi kwa gari yangu. Nikiweka gari, kwa gari yangu ilikuwa tint. Mimi ndio nikaepa pesa ya Bansi. Mpaka nikamiss njia, nilipitia Bansi kama nini? Chamalakanga. Asheti ya pwasala. Ai. Apwasala hamanana. What's that? What's that? That's very pogodiakas presley. I like it. Just repeat it. I like that. What's that? Clear. Let me talk in French. Apocalypse your shirt. Thank you. Focus gutwa. I like they like that. I like can you give me again? Give me again. That's nice. That's nice. Very admire. Very mindful. What's that? Which kind of gift I never see? Wow, very admire, very mindful. Thank you so much, Emma Africa. Thank you so much. That's nice. Guys, follow that. I like that. Eh? I like that. Just repeat it. Yeah, I like. Oh, naona lion inakuja. Nani want to send me 20K? That's nice. Son K, you have my number. This is the number. You can send something. Eh? Anyway, the topic I was topic here. Thank you so much, Africa. Emma Africa, thank you so much. I really appreciate it. That's very admire. That's very mindful. That's very intelligent. That's very mindful. Musiende kupiga Emma Africa fitina. Huyo is my top gifter. Don't go and beat fitina. Don't go there. Wacha ni huyu naye amenini kidogo tu.
Guys, sija receive 20K.
Ambia JB akwende huko dha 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 dha.
Enda umwambie kwake mlevi.
Dha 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 dha.
Umekaa huyu ni kama anakunywa period yake. Takataka. Mwanamke amekuwa confused kama amekunywa period yake. Takataka. Huyu hata sio pombe. Huyu ni period yake amekunywa. So the main topic here, guys, that this thing is coming famous and it's stupidity and it's nonsense. You can't just wake up and say nimepoteza bibi and hatujui ameshikwa wapi, hatujui alishikwa lini, hatujui amefanya. Guys, is that is not healthy kwa hii app. This thing is becoming famous. We have to call it out. We have to call these things out. We have to call this thing out. And guys, let us not trust these things. Matanga sio kitu private. Hata Waislamu wanakufiwa, tunajua wamekufiwa. Matanga is not something private. It's not. Matanga sio kitu private, guys. Mama la.
Umenitumia request, mimi sitaki kucharazwa tafadhali.
Nimekurequest ngapi? Wewe pia unakuwa confused. Ulitoka kwa gari.
Pole basi, acha nishuke, maybe mkono yangu. I go.
Eh? Confused element. Mora Big Daddy. Inamwaga mpaka JB. JJD. Utaweka kuwa confused.
Na dhako mos bana. En ang'o ma ichaki gini ne wiyi kendo wili Malisafi samea Bansi bana. Unajua Bansi ni nini? Bansi ni mtu wangu.
Sasa wameenda kunicharaza kwa nini?
Tutamwambia aombe msamaha. Basi Bansi unajua anaga ni nini?
Bansi is be chewing what we can build. Waswahili wanasema you chew what you can swallow. Or inasema you chew, Bansi is chew what we can.
Ni confusion. Maybe alikuwa tu amechanganyikiwa. Bansi hakuwagi violent.
Wait, I think this woman is chewing what she can swallow. How do you call it? Hebu sema hiyo. Chewing what you can swallow. Au swallow what you can chew. Inasemaga aje?
You bite more than you can chew.
Bansi is biting more than he can chew. Na sijatoa syllabus. Na imagine hapo sijatoka kwa syllabus yake vile watu wananyongesha.
Samia Bansi bana. Bansi ana
Unajua anajifanya private na tumejua information. Imagine alikuwa na huyu mwanamke, huyu anaitwa Emachiri. Yule anaitwa albino. Ule mwanamke anaitwa albino anajidanganya yeye ni
Zangu Malisafi ya. Hii wewe hata hujui jokes kitu kidogo tu kishaambiwa unafungua live yao.
Walinitusu, walisema kichwa yangu imetosana na sitting room ya nini, one bedroom ya Lang'ata.
Hizo zilikuwa tu nini pilika pilika za kutafuta maneno. Hawako wanakutamba.
Imagine huyu Bansi ni mimi, wacha nikwambie Big Daddy, watu wana asante. Wakati Peter Kioi alikuwa anataka kunyandua Bansi. Wakati tulikuwa kwa meeting. Wacha sana niwaambie. Wakati Peter Kioi alikuwa anataka kunyandua Bansi.
Guys, mimi nimeenda, sitaki maneno.
Wanafikira mimi nimesahau. Kwani ameenda wakati Guys, wakati Peter Kioi alitumia Bansi pesa, tukiwa kwa meeting ya matanga ya Chira TRM. This is ukweli. Mimi ndio niliepesha Bansi kwa gari yangu. Bansi akaniambia nimuepeshe, Peter Kioi amemtumia pesa atakumsumbua. Muulize Peter Kioi kama hakutumia Bansi 9000 siku ya meeting ya wakati tulikuwa TRM Thika Road. Mimi niliepesha, na hapa inanuka sonde. Kwani nimenyamba? Mbona hapa inanuka sonde? Kwani nimenyamba? Fe. So mimi niliepesha Bansi. Alafu yeye anakuja kunijara. Basi
Wewe usomage comment, unaambiwa uweke account private, sijui watu wanakuripota manini inafanyika.
Hakuna muda za report, report nitafungua ingine tu, haina shida.
Usomage Compensation.
Kwa report nitafungua tu ingine, sina shida mimi. So wewe nyinyi mripoti lakini kinotice ya kublock. Hiyo Big Daddy hiyo inanistua.
Unakumbuka ile wakati ya Nyako? Big Daddy.
Saa zingine kusikiza ni poa kuliko vita.
Unakumbuka ile wakati ya Nyako, I was the only person hosting Ochot. Na walikuwa hivyo.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Yeah, alafu unaniambia ni takataka nene za ni mimi ni King Monda. Hamjui hapa ni kwa Kimonda guys.
Kimonda, Kumonda winjo wache no hala bana.
Eh? Ati?
Winjo wache no hala, we yware gi jogo.
Ananya yuara. Mimi nafuku wacha nikwambie mimi nafunzwa na ulimwengu.
Samea Bansi lakini Bansi unajua anaga violence. Pengine ni mimi niteleza.
Basi alisema mimi kichwa yangu imetosana one bedroom ya Lang'ata. Si alisema?
Ni ulimi liteleza. Sidhani kama limini hivyo vile unasema. Bansi akwagi na nini? Bansi by the way ukimwangalia akwagi na apendagi hata hizo kelele mingi.
Wacha ni wachane na yeye.
Msamee tu kwa hii ya leo.
Umejua amejua kuvaa juzi. Basi wakati tulipoteza Chira alikuwa anavaa tight imetoboka. Na nguo
Sasa si umesema umemsamea. Kwa hiyo ni chake chake wacha.
Mimi alikuwa anavaa nguo imetoboka, tight imetoboka na nguo oversize. Amechanuka juzi, Recha akamchanua kama karibu na mali Recho yuko. Recha alienda kumwokota huko akishindwa kulipa rent. Aiza niambia nini?
Ushamsamea, msamee mara moja.
Ni nini wewe? Nilisikia wewe umekuwa chizi.
Mimi?
Ule nasikia ulichizika, nasikia Jojo yako anaendesha gari ulikuwa unataka kutoka pale kwa sunroof ya gari kuruka. What happened?
Nilikuwa nataka kuruka ama niliruka?
Nasikia the pilika pila, imagine mtu alikuja kuchukua namba yangu ananiambia ati Big Daddy. Wacha nikwambie, this is what happened. Tulisikia nikiongea hii story.
Ati nilikuwa nimeruka kwa gari.
This is what happened. Ati Jojo alikuwa anaendesha gari. Wewe nao unataka kuchomoka na ulikuwa bila nguo. Unataka kuchomoka kwa sunroof kuruka chini. Ati ulichizika.
Si mko na maneno hii TikTok. Alafu nikaruka ama
Big Daddy, wewe ndio rafiki yangu nakwambia. Umoja hiyo ugonjwa ilikupsika hiyo ni pombe. Ndio maana walipasua hii kichwa uvurute pombe imebaki kwa akili. So mbona sasa yuko sawa?
Kitu ilikuwa kwa kichwa ilitolewa, sasa ugonjwa imeisha.
Walikuwa wanavuta pombe, JD ilijaza kwa kichwa. Si wale kwa wanavuta pombe na stretch kwa kichwa yako.
Si pombe, hiyo si pombe Malisafi. Nimekunywa pombe for long.
Mbona hiyo ugonjwa cheki Big Daddy, huu ugonjwa ikikushika for the first time.
Idi ngori, hebu pandisha Idi. Idi mtu wake alishindwa jana na anasemaga ashindwagi.
Alishindwa Idi, nilikuwa nafikiri anatuma. Mmoja Idi ameweza kutoka yule mwanamke alikuwa anadanganya huyu. Mimi nikaenda kwa hiyo game nikapata kina Cindy kwa guest, nikapata hii ni loose. Hii nikajua. Nikajua nilijua tu hii ata lose. Wewe Bideni simwambie Bi Jojo anitumie hata the line the kitli mazi yako kuja mazi.
Umemwona hapo? Ameingia?
Ako.
Jojo tumia Malisafi the Kitling.
Hakukuja machi yangu, hakukuja machi yangu. So Jojo ile nasikia alikuwa anakuendeza. Wewe nasikia ulikuwa unataka kuchomoka kwa sunroof. Ati ukiruka kili.
Sasa hizo ni stori za jaba. Hapa iwetu kuchizi unapelekwa kwa wenye wamechizi ukae kwa nyumba. Hizo ni stori za jaba. But samea Bansi. Joy Joy ndio huyo. Namuona hapa anacheka. Joy Joy, hebu tumia Malisafi Kitling.
Anitumie dakika zako kuja macha, lakini Big Daddy wewe nakuelewa, wewe ulikuwa mgonjwa. Mmoja alicheza kama wewe uko mgonjwa. Wewe Joy. Joy. Mtu aliniambia Big Daddy alichizika ukimuendesha, karibu atoke na sunroof.
Ndio ulikuwa unaendesha hapo uko karibu niruke na sunroof.
Karibu aruke na sunroof.
Joy Joy. Wewe ndio ulikuwa driver wa gari nilikuwa ndani.
Nilikuwa nimevuta madawa sasa siwezi jua.
Oh, ulikuwa umevuta madawa.
Nilisikia wewe ulikuwa unaendesha gari, wewe Big Daddy anachizika.
Mimi nilikuwa naendesha gari.
Big Daddy akachizika, alikuwa anataka kutoka kwa sunroof juu.
Alikuwa anaenda wapi ama tulikuwa tunaenda wapi?
Ni wewe ndio ulikuwa unaendesha, mimi sitaki kujua kwa naenda. Information nilipata ati wewe ulikuwa unaendesha gari, Big Daddy akachizika, akatoa sati, alikuwa anataka kuruka kwa sunroof juu.
Nikampeleka hospitali.
Nasikia ulipeleka hospitali.
Haya, ako hospitali, si mnamuona?
Lakini Biggie, Joy, wewe uko karibu na Biggie.
Eh?
Hiyo kitu ilimpata, nasikia ni pombe ilijaza kwa akili. So mwenye ndio vile wao wadaktari walipasua kichwa, wakavuta pombe JD ilibaki kwa kichwa. So mwambie apunguze.
Ni pombe ilikuwa imefanya?
Pombe zilijaza kwa kichwa, ndio maana wao wadaktari walipasua kichwa wakavuruta pombe ile JD na syringe kwa kichwa.
Kwa hivyo nafaa kufanya nini?
So, umwambie kama we rafiki, umwambie apunguze.
Pombe.
Ni JD walikuwa baadhi wao wadaktari walipasua walipata JD imejaza kwa kichwa. So wakatumia syringe kuvuta hiyo JD ilikuwa kwa kichwa. Ndio asikuwe na hiyo Syringe, Syringe ya kudunga sindano.
Wakatumia nini? Wakatumia nini? Oh, syringe.
Wakapasua kichwa wakawa wanavuruta, wakadrill, wakaweka hiyo part place anaweza kuwa na syringe wakavuruta hizo pop JD ilikuwa kwa kichwa. So mwambie apunguze.
Nitamwambia.
Eh, mapunguze JD.
Haya, sawa.
Mbona sasa hivi amekaa handsome? Hebu suko nitumie the kit leo kuja machi yangu. Joy.
Si nilikutumia Malisafi.
Ah ah, hukutumia the kit link. Machi yangu si nilijua ya viona vile ninyoroshwa.
Na si ulishinda? Si tulikuja tukakusupport uka nini ukakuwa number one huko. Ulikuwa number three.
Wewe ulikuja machi yangu ulinitumia the kit kweli?
Kupush ranking.
Ulikuwa?
Eh.
Wacha ni let me I will go and check that nini. Niko nayo.
Haya, kwa heri, asante.
Aya, sasa utumii the kitling.
The Kithli, unajua bado nalipa credit card. Nikimaliza kulipa credit card.
Yako ijaridi negative zero kama ya nani Idigori. Ya Idigori ndio unajua sasa iko negative zero ndio maana alishindwa match jana.
Haya, bye.
Sasa unitumia.
Nitakutumia lakini si leo. Sawa?
Asante.
Haya, kwa heri, asante.
Haya. Sasa wacha nikuambie chenye ilikuwa nafanyika. Wacha nimtoe kwanza.
Kabla uanze kunicharaza.
JD ilijaza kwa kichwa Big Daddy. So ilibidi wadaktari wapasue kichwa wavurute JD ilijaza kwa akili. Umeona? You get me? Na mimi guys wenye wako kama wewe ni giver hukukuja kagezi zangu na kuchukia, nimekuchukia takataka hizi. Mimi nimewachukia na nikikuona kwa viewers zangu na kublock. I don't care. Takataka. Kumove on ni binguni. Idigori, hebu nitumie the kettle. Lakini umeisha. Ngoja nicheze game, nawapea content bure tu. Mwambieni JB afungue nini tucheze.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.